Mbingu na nchi, Mungu wa milele, mtakatifu wa Israeli. Tazama mtu huyu wa thamani aliyekuja mbele zako kama jinsi alivyo, roho yake, nafsi yake, mwili wake, e Bwana Mungu mwaminifu, ninamsogeza kwako mtu huyu, moyo wake uwazi, amekuja kwako kula na kunywa na kusikia. E Bwana, ninaomba umsaidie, umtetee, umshindie, umfungue, umponye katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Shika daftari lako na kalamu yako, andika somo. Haleluya.
Amen.
Unapotafuta kumbuka kuna kuishi. Unapotafuta kumbuka kuna kuishi.
Amen.
Ukishaandika, mgeukie jirani yako umwambie hayo maneno.
Unapotafuta kumbuka kuna kuishi.
Mwambie tena.
Unapotafuta kumbuka kuna kuishi.
Watu wengi wanatafuta
Yes.
lakini hawaishi.
Ndio.
Hawajui kuishi.
Yes.
Utaona mtu anajenga ghorofa, wakati wa kutulia aishi kwenye lile ghorofa, miguu inauma, hawezi kupanda tena.
Ndio.
Utaona mtu anafanya kazi, anafanya biashara, anafungua makampuni, mataasisi, anatafuta kwa bidii, akishapata magonjwa yanaingia, anaanza kutibu tena mwili wake.
Yes. Ndio.
Watu wengi hawaishi, wala hawajawahi kuishi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunahitaji kuishi sasa.
Yes.
Tuishi kwenye nyumba za ndoto zetu.
Ndio.
Tuendeshe magari ya ndoto zetu.
Amen.
Tuvae nguo za ndoto zetu.
Amen.
Tule chakula cha ndoto zetu.
Yes.
Elimu uliyosomea ndio unaoishi. Wewe umesomea nini? Halo?
Amen.
Wewe umesomea nini? Hicho ulichokisomea ndicho unachokitenda. Halo?
Amen.
Mgeukie jirani yako afu usimwambie neno lolote. Yeye anajua wazazi wamechukua sana, wametoa sana ada, toa sana hela, mashamba yameuzwa, viwanja ili usome, mifugo imeuzwa, lakini leo ona vituko unavyovifanya. Halo?
Amen.
Wazazi wamekusomesha we na bado unaomba hela kula. Maana umemaliza kusoma bado unaomba hela kula. Nirushie, nipo mjini huku, wenyewe wapo vijijini. Nahitaji uishi leo.
Amen.
Nahitaji uishi leo.
Amen.
Nahitaji uishi.
Amen.
Watu wengi wameokoka lakini hawaishi ndani ya wokovu.
Yes.
Hajui kama wokovu ni gharama.
Ndio.
Kuna watu walikatwa kwa misumeno kwa sababu ya wokovu. Kuna watu walichinjwa kwa sababu ya wokovu. Kuna watu walipigwa sokoni kwa mijeledi wakiwa wamevuliwa nguo, yaani Paulo na Sila, kwa sababu ya wokovu.
Amen.
Leo wewe unaweza kuwa unauchezea wokovu kwa sababu hujui nini maana ya wokovu. Mungu mwenyewe alitoa nafsi yake akaja kutuletea wokovu.
Amen. Amen.
Halo?
Amen.
Wokovu ni gharama.
Yes.
Ufunuo.
Amen.
Kwa sababu limezuia dawa.
Ndio.
Wewe ambaye una HIV hautakufa.
Amen.
Nasema hautakufa. Wewe ambaye una kifua kikuu hautakufa.
Amen.
Yuko Bwana ambaye aliacha mbingu, akaacha enzi, akashuka duniani, akajua thamani wa afya yako. Kwa kupigwa kwake Yesu Kristo sisi tumepona.
Amen.
Hatuishi kwa sababu ya dawa. Ndugu zetu hawaishi kwa sababu ya dawa.
Amen.
Afrika haishi kwa sababu ya dawa. Tunaishi kwa sababu ya Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haina haja ya kukata tamaa.
Ndio.
Haina haja ya kwenda kuangamiza wengine.
Yes.
Haina haja ya kuinama na kuhuzunika kwamba itakuwaje, wadogo wameathirika, itakuwaje, wazazi wameathirika.
Ndio.
Je, leo akifa nani atanilipia ada?
Yes.
Nasema hivi, Mungu mwenyewe ndio watakao mcha.
Amen.
Taifa la Afrika, taifa la Tanzania, tunamcha Bwana.
Amen. Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si wote wenye HIV kana kwamba wamezini.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengine wamezaliwa na hivyo virusi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Injili ya kweli, injili ya milele. Haleluya. Siku zote katika maisha tambua kitu kimoja. Hakuna mafanikio yanayopatikana pasipo kutoa gharama. Lazima utoe gharama ili ufanikiwe. Ukisema leo wangapi waliojenga nyumba bila kutoa gharama zao mifukoni? Hata Musa anaambiwa na Mungu, jifunge mshipi, mvae viatu, mvae chapeo, mshike ngao ya wokovu. Hivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa wepesi wa kusikia usiwe wepesi, nguvu ya pete.
Kwa kusema. Amen. Amen.
Sawa?
Amen.
Sawa?
Amen.
Nguvu ya msalaba.
Amen.
Yaani nimeshangaa sana mwimbaji mmoja hapo, barikiwe sana wewe mwimbaji. Yaani wakati naweka vazi.
Ndio.
Kanisa hili mna vazi lolote la kanisani? Eh? Mna vazi gani? Jeupe. Lini mnalivaaga? Usogelee.
Yes.
Najua tu kuna watu wana mavazi ya kanisani na hapo pengine nyumbani na kutokea. Ila vazi lako la kwako kwamba mimi naenda kwa Mungu. Soma kitabu cha Ufunuo au kukitazama hicho kitabu.
Amen.
Halo.
Amen.
Utaona kitabu kinapita hapa, jamani, unataka kwenda kumwona mtu wa Mungu, andike jina humo, utasikia mtu naandike ili iwe. Sasa kama usipoandikwa jina lako hapa duniani, mbinguni itaandikwa kweli?
Hapana.
Maswali mengine mbona ni ya kitoto tu jamani. Kuwa basi, mgeukie mwenzako kuwa, mwambie kuwa.
Yes.
Sana, huyu ni Yohana.
Ndio.
Sauti ya mtu aliye nyikani.
Amen.
Huyu ni Yohana. Tafsiri ya Yohana ni kwa neema tu.
Amen.
Amechukuliwa katika roho, kapandishwa juu, amefika kule juu, anaonyeshwa kile kitabu, anaona wale wazee 24 wenye uhai wanne, kisha anaona kile kitabu sana.
Kwa kuwa hapakuonekana mtu
Kwa sababu gani? Hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu.
astahilie kukifungua hicho kitabu
Hakuna mkamilifu jamani, kila mmoja na mapungufu yake.
wala kukitazama. Amen.
Wapo wale wazee, wejiulize, Mungu anasifiwa, anatukuzwa na wazee 24. Alafu wewe nako kabibi kamoja kamekazana, haolewi haolewi huyu, haponi haponi huyu, hajengi hajengi huyu.
Ndio. Yes.
Eti tunaambia eti Mungu shuka uje unipigie haka. Wewe unamjua Mungu wewe?
Amen.
Hadi Mungu hake kusifiwa na wazee 24 na wenye uhai wanne, aje ashuka kupigia kwa kabibi tena akana hata meno mdomoni, sura kapiga teke huko kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio.
Umepewa mamlaka ya nini wewe?
Amen.
Au mamlaka unamkabidhi nani? Nimemwachia Mungu. Wewe
Yes.
jitambue ni nani.
Amen.
Ishi kama ulivyokuwa mbinguni.
Amen.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Kwa nini kila baya linakufuata wewe? Kwa nini kila sehemu unainukiwa? Kwa nini kila mtu anakunyoshea kidole? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Kila kitu unaweza? Kwa nini unajua vitu vingi? Wewe ni nani? Kwa nini unashindwa kuishi kama unavyotakiwa kuishi? Yesu anasema angalieni siku Yesu akute kama mwivi.
Yes.
Wengine watakuwa mashambani, mmoja atwaliwa, mmoja achwa.
Ndio. Yes.
Wengine watakuwa juu ya dari, mmoja atwaliwa, mmoja achwa.
Yes. Ndio.
Wengine watakuwa wamelala, mmoja achukuliwa, mwingine anaachwa. Ni watu wao, anaachwa anabaki wapi?
Yes.
Kumbuka kama mpo sehemu moja, huyo ni ndugu yako, hata kama ni mume wako, Wewe unachukuliwa, yeye anaachwa.
Amen. Ndio.
Akishaachwa anapelekwa motoni. Halo.
Amen.
Mwanadamu ni kama msimu, lazima ujue msimu wako.
Yes.
Jifunze kwenye mti hata wa mwembe.
Ndio.
Kuna kipindi maembe yanaota, watu wanaenda kuyavuna yote. Jifunze kwenye dunia. Tupo karne ya ngapi hii?
21.
Unafikia karne ya kwanza watu hawakuishi.
Waliishi.
Hawakuishi. Karne ya pili watu hawakuishi.
Waliishi.
Wewe ni nani leo Mungu akakuleta kwenye karne? Na unatakiwa kufanya nini? Una majukumu gani kwenye maisha yako? Na baada ya maisha utakwenda kukaa wapi? Hello.
Amen.